Ikiwa bado sakata la msanii maarufu kutokea nchini Marekani Sean Diddy Combs pamoja na mastaa mbalimbali ulimwenguni ambao wanatuhumiwa kuhusika na matukio mbalimbali ya udhalilishaji, na kwa sasa kibao kimegeukia kwa MBAPPE kuhusishwa na matukio hayo, ambapo Kylian MBAPPE ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa ameonyesha kushangazwa na kuliona jina lake likihusishwa kwenye ripoti za vyombo mbalimbali vya habari nchini Sweden na kwamba anahusishwa na uchunguzi wa kesi ya ubakaji. Na mamlaka ya Sweden nayo pia imethibitisha kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo anachunguza ripoti ya tuhuma za ubakaji huko jijini Stockholm, lakini hata hivyo hakulitaja jina la mtu yoyote ambaye amefanyiwa tukio la udhalilishaji. Kwa upande wa vyombo mbalimbali vya habari kutoka nchini Sweden, navyo pia vimeweza kuripoti taarifa hiyo kwamba mwanasoka huyo kutoka nchini Ufaransa anahusishwa na madai hayo ambayo yalifanyika katika hoteli moja katika mji wa Scotland siku Alhamisi iliyopita. Na baada ya taarifa hizo kumfikia MBAPPE, amesikitishwa na kushangazwa na taarifa hizo na kuamua kutumia akaunti yake ya X kwa maana ya Twitter yenye wafuasi zaidi ya milioni 14 na kuweka chapisho lake ambalo linasomeka fake news, kwa maana taarifa zisizokuwa na ukweli ndani yake, kwa maana taarifa zilizokuwa zimeghushiwa. Na kwa upande wa waendesha mashtaka kutoka nchini Sweden siku ya Jumatatu walifafanua kwamba kulingana na ripoti ya jinai iliyowasilishwa kwa jeshi la polisi kimtuhumu MBAPPE, kisa hicho ambacho kinaendelea kuchunguzwa hadi hivi sasa kilifanyika mnamo tarehe 10 Oktoba katika hoteli ambayo MBAPPE alifikia. Polisi walionekana wakitembelea hoteli ya benki ambayo MBAPPE alifikia siku ya Jumatatu, na maafisa baadaye walionekana wakiondoka na begi la nguo ambazo MBAPPE aliwahi kuzitumia akiwa hotelini hapo. Na ripoti moja ilisema kwamba nguo hizo zimeweza kuchukuliwa na maafisa polisi kama ushahidi au kielelezo kutokana na haya ambayo kwa sasa yanamkabili MBAPPE na kuhusishwa na tukio la ubakaji. Na kwa upande wa wakili wa MBAPPE amefunguka juu ya taarifa hiyo na kusema kwamba taarifa hiyo ni ya kughushi na ina lengo la kumchafua mteja wake, jambo ambalo hayupo tayari kuliona likitendeka. Na kwa siku ya jana, siku ya Jumanne majira ya usiku, wakili wa MBAPPE Bwana Sean Bernard alionekana kwenye runinga ya TF1 na alisema hakuna ukweli wote kuhusu malalamiko hayo na hata kama ametolewa dhidi ya mteja wake, na huku akionyesha kushangazwa na mbwembwe za vyombo vya habari jinsi ambavyo wanaripoti tukio hilo kama utazani ni kweli. Na kwa sasa tunasubiri kuona hatima ya kesi ambayo sasa hivi inaendelea kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na madai ya MBAPPE kuhusishwa kufanya tukio la ubakaji huko nchini Sweden. Na una maoni gani juu ya taarifa hii? Ningependa kupitia comment yako kupitia section comment. Lakini pia niendelee kukumbusha kwamba usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati.